मुझे तो ऐसी कड़ी सजा मिलनी चाहिए, ऐसी मौत जो इस दुनिया में किसी पापी को न मिली।
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa vipindi hivi kupitia hapa Jitihada TV.
ऐसा मत कहिए बड़े वक्त हमारा जिंदगी के हर जख्म को भर देता है।
Tunasonga mbele
बहुत
na yale matukio kadhaa ambayo tunatakiwa tuyafahamu, nako wakati huu na muda huu tunazungumzia mafunzo au mambo 20 tunayoweza
पर पहली बार इन्हें सीने से लगाने
हमारी जिंदगी भी आपकी है, Karan Arjun भी आपके हैं।
kujifunza kupitia filamu nzuri kabisa, filamu ya Karan na Arjun.
जाओ जाओ बेटे।
Kwa hiyo tutakwenda kujifunza mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza kupitia filamu ya Karan na Arjun. Nikukumbushe tu ya kwamba katika chaneli yako ya Jitihada TV basi kuna simulizi ambazo hurushwa kila siku ya Jumatatu. Simulizi pendwa kabisa nzuri itakayokufaa. Simulizi ambayo inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Simulizi hii hurushwa kila siku za Jumatatu.
तो छिना हुआ
Kama hujafanikiwa kusubscribe katika chaneli yetu kwa sababu ya kuweza kujipatia na wewe yale ambayo yataweza kukufaa, basi ninakushauri uhakikishe una subscribe hivi sasa ili kuweza kujipatia yale ambayo yataweza kukufaa.
हवेली की मालिक तुम और इसके वारिस तुम्हारे करण अर्जुन। ये लो।
Lakini pia kuna vipindi vingine mbali mbali. Haya ni mambo 20 ambayo tunaweza kujifunza kupitia filamu ya Karan na Arjun.
बुढ़ापे में जिस्म बेकार हो जाते हैं,
Tunasonga mbele na tukio nambari 2.
लेकिन तूने तो अपनी जिंदगी ही बेकार कर दी। हमारी जिंदगी में जहर घोलने वाले तेरा जैसे हाथ मैं जाने के लिए इस हवेली में कभी नहीं आया था।
Tukio jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza kupitia filamu ya Karan na Arjun ni tunapoipata ile sini ambayo mama Durjan Singh ambaye ameitwa na mzee Thakur Singh.
इस हवेली का एक एक तिनका मेरा है। मैंने जिंदगी भर तेरी सेवा की है, इस गुलाम सिंह। सेवा?
Mzee Thakur Singh ambaye ni babu yao na kina Karan na Arjun alipowaita ili kusudi aweze kuwarithisha mali, kwa sababu mzee yule alijiona yupo katika hali ya mwisho kabisa na huenda muda wowote anaweza akapoteza maisha.
तूने तो मुझे घर पर मारने की कोशिश की, मगर मैं नहीं मरा। शायद इन बच्चों को इनका हक देना मेरा इस जन्म का कर्म था। खामोश! मैं एक कौड़ी भी इन भिखारियों के नाम नहीं होने दूंगा, बल्कि तुझको मैं तेरे इस परिवार को भी मौत के नाम कर दूंगा।
Kwa kujiona hivyo akaamua kuwaita wajukuu zake ambaye ni watoto wa mwanae, basi akawaita. Kumbuka baba yao na Karan na Arjun alikwisha kufa muda mrefu na kifo kilisababishwa na mzee Amrish Pur.
चाहिए, हमें कुछ नहीं चाहिए, तुम सब ले लो, हमें कुछ नहीं चाहिए।
Basi baada ya kuitwa, basi mzee Thakur Singh akawa anawakabidhi mali, lakini mama kwa
ये क्या कह रहे हैं?
बड़े Thakur, आपने मुझे बहू कहा, मेरे Karan Arjun को सीने से लगाया, इनकी सारी संपत्ति दी।
kujua kitakachotokea mara baada ya kukabidhiwa mali na akijua kuna adui mkubwa mzee Amrish Pur ambaye yeye ana lengo la kurithi mali na hakutaka mtu yote, na hata baba yao yani mume wa Durjan Singh Mama Rakhe, basi aliweza kuuliwa na Amrish Pur kwa sababu ya mali. Hivyo basi mama kwa kuhofia wanaye wanaweza kukumbana na matatizo mbalimbali, alikuwa tayari kuweza kuachana na hizo mali na hakutaka kusaini karatasi alikuwa akipewa na Thakur Singh kwa sababu ya kusaini ili aweze kupata mali.
ये सांप कभी भी फन खा सकते हैं चाचा जी।
Katika sini hii tunajifunza nini?
सांप नहीं,
Tunajifunza moyo wa imani aliyokuwa nao mama.
बोले हैं
Siku zote mama huishi kama vile ambavyo anaishi kama vile anaishi kwa ajili ya watoto wake.
जिनके जहर के दांत अभी तक हुए नहीं। सांप तो इनका बाप था,
Kuna wakati mama mzazi anapokuwa na watoto hujiona kana kwamba yeye hana maisha, bali watoto wake ndio wanastahili kuyapata maisha, na ndio maana wakati wa kula mama hulazimika kuangalia watoto wake wamekula nini, lakini pia na ndio maana kabla ya kuvaa mama hulazimika kuangalia watoto wake wamevaa kitu gani, usalama wa afya yake mama hulazimika kuwa na uhakika usalama wa afya ya watoto wake.
जिस तरह से इनका बाप मेरे हाथों मरा था। क्या मेरे बेटे की हत्या तूने की? हाँ, मैंने की, और उसके बेटों की हत्या भी मेरे ही हाथों होगी। नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। ऐसा ही होगा, क्योंकि तेरे सारे खानदान की मौत मेरे हाथ की लकीरों में लिखी है।
Na watoto huwa hawakui kwa mama, hata uwe mtu mzima kiasi gani, lakini madam mama yako yupo utamuona unapopata matatizo, namna anavyokuhendo, namna anavyokukea.
ये देख बुढ़े, इसमें तुझे तेरी मौत की काली छाया नजर आएगी।
Huu ndio wasifu wa mama kiimani na moyo wa mama jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo mwandishi katika filamu ya Karan na Arjun pia alikuwa anataka kutukumbusha na kutufahamisha namna mama alivyo na upendo aliyokuwa nao. Hilo ni tukio la pili tunalojifunza katika filamu ya Karan na Arjun. Jambo la tatu tunalojifunza kupitia filamu ya Karan na Arjun ni tunapoitizama ile sini ambapo baada ya mama kuondoka na watoto wake kutoka kwa mzee Thakur Singh na hatimaye kuondoka, tukamwona mzee Amrish Pur. Amrish Pur alichokifanya ni kumuua ndugu yake, lakini ili aweze kurithi zile mali. Na baada ya kumuua ndugu yake akatoa agizo Karan na Arjun pia waweze kuuawa. Hivyo wakaondoka askari au wafuasi wa mzee Amrish Pur na kwenda mpaka jangwani, mahala ambapo kuwatanga mama yake na Arjun pamoja na Karan wakati wanaondoka kurejea nyumbani. Basi wakaanza kuwafanyia mateso, wakaanza kwa kuwapiga. Tunaona katika ile sini tunajifunza nini? Katika ile sini tunajifunza upendo sasa wa watoto unavyostahiki kuwa kwa mama. Walipo askari wale walivyokuja, walivyowakamata, yani mama pamoja na Karan na Arjun, walichokifanya walimfunga Karan katika shingo kwa kamba, yani Kudu, kamba maalum ambaye ilienda kumfunga au wakamvisha Karan pamoja na Arjun katika shingo zao. Kisha kila kamba moja ilikuwa imefungwa, imeshikiliwa na mtu ambaye amepanda juu ya farasi mmoja. Hivyo farasi wale wawili, mmoja akaenda kulia, mwingine akaenda kushoto, lengo wanyongele na kuulia mbali. Wakati wanawavuta kwa farasi, watoto wamekwenda kumoja kulia, mmoja kushoto, mama akiwa anahangaika na kutapatapa katikati juu ya watoto wake na mateso, anajaribu kuwaombea watoto wake wapate kusamehewa. Basi watoto wakawa wanavutwa, wanashindwa namna ya kujinyanyua kwa sababu wamevutwa, wamebakia kushikilia zile kamba ili zisiwanyonge katika shingo zao. Lakini pale likatokea tukio, wakati mama anajaribu kusogea, jaribu kama anaweza kuokoa watoto wake, akawa ameshikwa na mmoja katika watu wale wafuasi wa Amrish Pur. Baada ya kushikwa, basi mama alimng'ata mmoja katika wafuasi wa Amrish Pur. Baada ya kumng'ata yule mfuasi akampiga mama usoni mwake, kichwani mwake kwa tako la silaha alilokuwa nalo, baki tako cha silaha alilokuwa nalo akampiga nalo. Baada ya kumpiga nalo, hali hiyo ikasababisha mama kupoteza fahamu. Hali ile waliona kina Karan na Arjun walikuwa wamezidiwa, hawawezi kunyanyuka, nguvu hawana. Lakini kwa tukio la madhara linalomkuta mama yao, walijikuta wamepata nguvu na hatimaye kusimama, kupata akili ya ziada na kuwadondosha waliokuwa juu ya farasi ili kuweza kumuwahi mama yao, kumkuta mama yao yuko katika hali gani. Tunajifunza nini katika sini hii? Katika sini hii tunajifunza namna mtoto anavyotakikana kuwa, hasa pale anapomuona mama yake anapata situation, anakumbana na mtihani, anakumbana na tatizo. Hem, tujiangalie mimi pamoja na wewe. Je, ulishawahi kuwa kazini kwako, katika shughuli zako, kapigiwa simu, mama yako anaumwa, mama yako amekumbana na hili, au ulishawahi kuwa na nyumbani mama akakulalamikia juu ya shida? Uliguswa vipi na ile shida? Je, ulikuwa uko bize ukaendelea na ubize wako? Kama ulikuwa uko bize na ukasikia mama ana shida na ukaendelea na ubize wako, hii inamaanisha moyo wako haujawa katika kile grade na stage inayotakikana juu ya upendo dhidi ya mama yako. Tunafundishwa na mwandishi wa filamu na mwandishi wa story na mwandishi wa script vile vile na director katika filamu ya Karan na Arjun kwamba mtoto anatakikana kuwa na mapenzi ya dhati kiasi ya kwamba aijali aujali, yaani amjali sana mama yake. That's why tunapata funzo katika sini hii. Hilo ni tukio jingine, ni tukio la tatu tunalipata katika filamu ya Karan na Arjun. Tukio la nne tunalipata katika filamu ya Karan na Arjun ni tunajifunza namna ndugu anavyoweza kuumia kwa ajili ya ndugu yake, anavyoweza kutamani kumtetea ndugu yake. Na hii tunaipata katika sini gani? Katika sini ile ya pale jangwani baada ya kushikwa Karan na Arjun, katika sini ambaye Karan alikuwa amekamatwa na maadui, wameshampiga panga, amezidiwa, yuko chini. Baada ya kukatwa panga, Arjun akiwa pembeni akaona lile tukio. Arjun anaona kabisa mwenzake anakatwa katwa mapanga, anakufa. Sasa alipotizama na kuona ndugu yake anakutoa ile, hakujali kwamba akienda naye kitu gani kitamkuta. Aliita Arjun, kisha akatoka mbio kule alikotoka, anakimbilia kule mahala ambapo alipo ndugu yake. Alipofika anakutana na upanga wa tumbo, anakatwa na yeye, hatimaye wanakwenda kufa kwa pamoja wakiwa wamekamata, na wanakufa kila mmoja anatamani kumsaidia mwenzake, lakini hakuna anayeweza. Sasa na swala la kujiuliza, ni ndugu wangapi ambaye yuko tayari, ni ndugu gani ambaye yuko tayari kuingia katika shida ya ndugu yake, kumuona mwenzake anateseka katika shida ya namna fulani, kisha akawa tayari kwenda kushiriki naye, licha ya kumsaidia tu, kushiriki naye katika ile shida aliyekuwa nayo, aidha ya maradhi, mtihani wa kifedha, pamoja na vitu vingine. Sisi ndugu ambao tuliokuwa nao sasa hivi, ndugu anaweza kukimbia katika shida zako na matatizo yako uliokuwa nayo, akakukimbia akaenda mbali, akaenda sehemu nyingine mbali kabisa. Lakini mwandishi wa filamu ya Karan na Arjun na director pia wanatufundisha namna ndugu wanavyotakikana kuwa, na ndio maana Arjun alikuwa tayari kufa kwa ajili ya mwenzake. Anamwona mwenzake anakufa na katakatwa mapanga na maadui, anaenda na yeye japo ajui atamsaidia kwa namna gani, anahisi akifika anaweza kutoa msaada. Tunafundishwa ndugu tunavyotakiwa kuwa na mapenzi ya dhati na upendo wa kweli katika hii filamu ya Karan na Arjun. Hilo ni tukio la nne ambalo tunatakiwa tuweze kujifunza. Tukio la tano. Tukio la tano tunajifunza nini? Tukio la tano larudi kwa mama mwenyewe.
Tukio la tano, narudi kwa mama mwenyewe. Mama baada ya kuona watoto wake wanauliwa na Amrish Puri, mama alichokifanya ni kuondoka na kukimbia kwenda hekaluni. Alienda hekaluni katika nyumba ya ibada anayoiamini yeye, akaenda chini ya sanamu la Mungu anayemwamini yeye ambaye anaitwa Kali, yani sanamu la Mungu anaitwa Kali. Hii sihamasishi kwamba watu tukaabudu masanamu, la hasha, ni kinyume kabisa na imani zetu sisi, lakini tunaangalia imani ya huyu mama namna ilivyokuwa kwa mujibu wa uwasilishaji wa somo na taarifa kupitia filamu ya Karan na Arjun. Mama alifika katika hekalu, aliona hakuna sehemu nyingine anaweza kukimbia zaidi ya kukimbilia kwa Mungu. Mama alikuwa analia, mama alikuwa anapata shida, mama alikuwa anajiadhibu. Ile mama anapiga piga kichwa chake katika anapiga piga kichwa chake katika nini? Katika lile gogo la kutolea sadaka lililoko mbele ya sanamu la Kali. Wakati anapiga piga vile, lengo anamlilia Mungu. Tunafundishwa nini katika sehemu hii, katika tukio hili? Tunafundishwa kwamba asilimia kubwa mama huwa anahangaika kuhakikisha watoto wake wanakuwa katika mazingira mazuri. Hivyo mama akajitahidi, analia na Mungu, na mama siku zote ndo anafanya ibada, na ndio maana ukimuudhi mama, laana za mama hazina kukwepesha, zinakufika mara moja. Ndio maana utakikani kumkasirisha mama yako, utakikani kumuudhi mama yako, utakikani kumchukiza mama yako, hata afanye jambo vipi la kijinga, kwa thamani ya malezi na uchungu aliyokuwa nao dhidi yako wewe. Mama huyu Rakhi Durja Singh anaonyeshwa kuumia, anamlalamikia Mungu, anamwambia Meri Karan Arjun, Meri Karan Arjun, yani mwanangu Karan Arjun, mwanangu Karan Arjun, nirejeshee wanangu. Mungu ninakuomba, wanangu ninawapenda, wamedhulumiwa, basi ninakuomba uweze kunirejeshea wanangu. Mama analia, haamini tukio ambalo limempelekea mama kupata uchizi kwa sababu ya watoto wake. Wewe nikwambie kitu kimoja. Angalia asilimia kubwa ya watu walioweza kupata uenda wazimu, hasa akina mama unawakutana barabarani. Sio watu wote walilogwa. Kuna wengine kwa sababu ya matatizo ya familia zao wamewehuka. Kuna wazazi watu waliposikia watoto wao wamefariki katika MV Space waliwehuka, ni vichaa mpaka leo, nafahamu hilo. Kuna wazazi waliposikia mwanaye amechoma moto kule kwa sababu ya tukio la wizi kawehuka, akawa kichaa mpaka leo, nafahamu hilo. Kuna wazazi walikuwa wakimpenda mtoto wake, end of the day mtoto wake amefariki, yeye kapata uchizi mpaka leo, najua hilo. Kuna wazazi wamepata matatizo kwa sababu ya matatizo waliokumbana nayo watoto wao. Jiulize, hii inaonyesha kama mama anaweza kupata matatizo yakasababishwa na mtoto, hali anayoipitia mtoto yakamfanya mama akapata matatizo. Sasa mtoto unapokuja kwa vizuri, unapaswa sana umwangalie mama yako, kwa sababu alitumia muda mrefu kuihangaisha na wakati mwingine ilimkosti hata akili yake kwa sababu ya kukuwazia wewe mazuri na kukutengenezea mambo yaliyokuwa mazuri. Mama akawehuka. Tunaonyesha namna mama anavolia na Mungu, na hapa tunaonyeshwa pia hata kina mama. Mama yanapokuzidi matatizo, basi wa kumrejea Mungu pekee ndio anaweza kurekebisha. Na hapa tunafundishwa na mama huyu kupitia filamu hii ya kwamba mwisho wa matatizo ni Mungu. Msaada kwa binadamu ukishindikana, wewe rejea kwa Mungu. Mungu pekee ndio anaweza kutatua yale ambayo yaliweza kushindikana. Mama analia na kuumia na yuko tayari, hana cha kutoa mbele ya Mungu, anasema bora nitoe kichwa changu kuwa sadaka. Anapiga piga kichwa chake katika gogo mpaka damu zinatoka, kwa sababu anamlilia Mungu. Hili ni tukio la tano. Tunajifunza namna mtu anavyotakikana kuweka imani yake kwa Mungu na kubali kuelekezwa. Unapoamua kuelekeza ufahamu wako kwa Mungu, basi muamini na mkubali anakusaidia. Ni tukio la tano tunajifunza katika filamu ya Karan na Arjun.
जिसमें बसने वाले एक बार उजड़ जाते हैं
Tukio la sita tunalojifunza katika filamu ya Karan Arjun ni majibu ya Mungu, namna Mungu anavyoweza kukujibu.
कभी लौट कर नहीं आते।
Na hapa tunajifunza vipi? Wakati mama katika lile gogo anapiga piga kichwa chake, wakati mama katika lile gogo anapiga piga kichwa chake, analia na Mungu akimwambia Meri Karan Arjun, Meri Karan Arjun, yani watoto wangu, yani wanangu, Karani wangu na Arjuni wangu. Analia, lakini analia juu ya watu walikwisha kufa. Anamwambia Mungu arejeshe. Mungu anawarejesha vipi watu waliokufa? Kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukupatia majibu katika namna nyingine. Kilichotokea wakati mama anapiga kelele, Mwenyezi Mungu akajalia Katika mji mwingine, sehemu nyingine, familia zingine, wakazaliwa watoto. Dakika zile wale wanakufa kule, wale wamekufa, mama anaomboleza watoto wake wamekufa, analia Mungu amrejeshee. Dakika zile, wakati ule, Mungu akajalia wakazaliwa watoto wawili wenye kufanana kama wale walivyokuwa. Yani Karan akazaliwa mtoto anafanana na Karan na kuna mtoto anafanana na Arjun.
पागल बुढ़िया, लगता है अभी तक तुझे अपने बेटों की मौत का विश्वास नहीं है।
Ila wamezaliwa katika familia tofauti tofauti. Huyu mmoja akazaliwa katika familia ya mtu mlevi, huyu mmoja akazaliwa katika familia ya mchunga ng'ombe, yani familia tofauti kabisa, wakazaliwa watoto.
ये ले, ये हार तस्वीर पर चढ़ा देना और उसे हर रोज देखना ताकि तुझे यकीन हो जाए कि तेरे बेटे अब इस दुनिया में नहीं रहे।
Na walivyozaliwa watoto wale, basi Mungu akasaidia sauti ya vilio vya wale watoto waliozaliwa, mama akazisikia katika masikio yake.
और ये मेरी तरफ से।
Hiyo ikampa matumaini mama, basi wanangu wamerejea.
मेरी तरफ से।
Pamoja na ukicha wake, wenda wazimu wake ambao amewehuka kwa sababu ya watoto wake. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha ya kwamba unapopata shida na mtihani, Mungu anaweza kujibu maombi katika staili ya tofauti. Pengine yule mama alitamani watoto wake wafufuliwe.
लीजिए, मेरा बेटा सूरज देखने जा रहा है, काली माँ से आशीर्वाद दिलवाने लाया ताकि अपने मकसद में कामयाब हो सके।
Unafikiri kwa nini mwandishi Bwana Bhowmik asingeliandika akaandika kwamba Karan na Arjun baada ya maombi ya mama, basi maombi ya mama akasababisha Karan na Arjun wakafufuka?
माँ को तड़पाकर दूसरी माँ से अपने बेटे के लिए आशीर्वाद मांगा है तू?
Kwa nini asiandike vile? Kwa nini akaandika wakazaliwa sehemu nyingine? Kwamba style ya Mwenyezi Mungu kwa kujibu maombi yako sio lazima ije kama unavyotaka wewe.
अरे भीख तो तुझे मेरे बेटों से मांगनी पड़ेगी, अपने जीवन की भिक्षा अपने जीने के लिए।
Mwenyezi Mungu analeta katika mazingira mengine na analeta msaada kwa wakati mwingine. Unachotakikana wewe usikate tamaa, uwe na matumaini na Mungu.
याद रखना, ये तीनों हार अगर मैंने तुम सबकी लाशों पर नहीं चढ़ाए तो मेरा नाम भी दुर्गा नहीं।
Wakazaliwa watoto wengine, Mungu anakwenda kujibu maombi ya mama, lakini kwa njia nyingine ambayo pengine mama mwenyewe hajaitegemea. Wanazaliwa watoto wengine ambao huenda wanaweza kuja kuwa msaada mzuri sana katika upande wa mama, na hii ni majibu ya Mungu anavyomjibu mtu na anampa ishara ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka.
याद रखना दुर्गा, मेरे बेटे आएंगे, मेरे Karan Arjun आएंगे।
Tukio la sita tunajifunza katika filamu ya Karan na Arjun.
बेवकूफ औरत, मरे हुए वापस कहां से आएंगे?
Tukio la saba tunalokwenda kujifunza katika filamu ya Karan na Arjun ni namna Mungu anavyoweza sasa kukuandalia msaada na kutengenezea msaada mahala pengine wakati anakutengenezea msaada wewe.
जमीन की छाती फाड़ के आएंगे, आसमान का सीना चीर के आएंगे।
Unajua hii inatufundisha nini? Kuna watu wanahangaika, kuna watu wamedhulumiwa, kuna watu wanapata shida. Unajua ukishapata shida, ukishapata mitihani, acha kulalamika sana sasa. Ukishamuomba Mungu, subiri Mungu. Mungu anayeandaa majibu yako. Haijalishi Mungu anayeandaa majibu yako kwa wakati gani. Wakati mama ameweuka, amekuwa ni kichaa huku, anakaribia kupoteza tumaini, lakini bado matumaini yako kwa Mungu, anasubiri. Wakati huo Mungu anawalea wale vijana katika mazingira ya kuja kumpa mama msaada. Wakati vijana wanakuwa katika maisha yao wanajaribu kuyaona katika ndoto matukio ya wale waliouliwa zamani, yani Karan na Arjun. Wao matukio yanawarejea, wanapata hisia za namna walivyokuwa wale wa zamani. Hii nini Mungu anafanya? Mungu anafanya kuandaa kizazi, kuandaa watoto hawa kuja kuwa msaada baadaye kwa ajili ya mama huyu. Hivyo wewe ambaye umemuomba Mungu dhidi ya shida zako na matatizo yako, usilie kwa kukosa majibu ya haraka. Huwezi jua Mungu anaandaa msaada wa namna gani, kwa sababu adui yako bado yupo. Mungu anaandaa vipi vita dhidi ya huyo adui yako? Utapambana naye vipi? Ushamlilia Mungu, muachie Mungu, subiria majibu ya Mungu namna gani ataweza kujibu. Hili ni tukio la saba tunalojifunza katika filamu ya Karan na Arjun. Tukio la nane ambalo tunajifunza katika filamu ya Karan na Arjun ni tukio la mama kutokukata tamaa. Mama alitufundisha tusikate tamaa. Miaka imekatika, masiku yameenda, lakini mama hakati tamaa, anakwenda anashinda hekaluni akimwomba Mungu, akimwomba Mungu. Wakati fulani anahisi sauti ya mtu akiita mama, anamwambia yule pandit ambaye yuko pale hekaluni, nimesikia sauti ya mwanangu, wanangu wanakuja. Wanakuja watu wanamdhihaki, lakini mama bado ana imani yake, anasema wanangu wanakuja, Meri Karan, Meri Arjun, watoto wangu Karan pamoja na Arjun wanakuja. Watu wanamdhihaki, anamwambia waliokufa wanawezaje kuwa hai? Lakini kumbe Mungu anaweza kuwafanya kuwa hai kwa mara nyingine. Nikwambie kitu kimoja, wewe uliyepoteza mtoto, huenda Mungu anaweza kuletea mtoto katika namna nyingine. Aidha akaja mtoto siyekuwa wa kwako.
akairejesha furaha ambaye alitakikana irejeshe mwanao, au akakujalia mtoto kwa namna nyingine ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anakufanyia wepesi.
उसके हाथ में जो बात है वो कुछ और।
Umepoteza mali, umepoteza hiki, lia na Mungu, muombe Mungu, kuna msaada Mungu anauandaa kwa ajili yako, wala usikate tamaa.
बचपन में एक थप्पड़ खाया था मैंने, मारा था गाल पे, उसे अच्छा किया था।
Mama anatuonyesha kwamba sisi hatutaki kukata tamaa tunapomwomba Mungu.
लेकिन जिस दिन तू थप्पड़ खाएगा ना, मेरी शादी के लिए लड़की लाना भूल जाएगा।
Kuna watu wanamwomba Mungu wiki mbili tatu, anaondoka na kwenda kwa mganga, kachelewa kujibiwa na Mungu. Wewe unamwomba Mungu, emjitahidi, ukae imara na uamini kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kukusaidia. Haya ni matukio 8 tunajifunza katika filamu ya Karan na Arjun. Nimekwambia kwamba tuna matukio 20 niliyoyakusanya, bado matukio 12 ambayo tunayakusanya katika episode 4, na hii ikiwa ni episode ya pili, bado episode 2 tukaenda kumaliza kuzungumzia matukio yaliyobakia tunajifunza katika filamu ya Karan na Arjun, filamu iliyotoka mwaka 1995, mwaka 1995. Ni filamu ya zamani kidogo, lakini tuna mengi ambayo tumeweza kwenda kujifunza. Nikwambie usikate tamaa, usichoke, pamoja nami tutasonga na sehemu ya tatu siku ya kesho, tukiangaza kutoka tukio la 9 tunajifunza nini. Kama hujaiona kwa haya ambayo ninayozungumza, itazame filamu ya Karan na Arjun, basi utaweza kuyagundua haya ambayo nimeweza kukwambia tunajifunza, tuyapate masomo. Nasisitiza filamu ninayozungumzia ni zile filamu za zamani, sio filamu za sasa, bali nazungumzia zile za zamani na namna ambavyo tuliweza kujifunza kupitia zile filamu za zamani. Hivyo tukutane pamoja tena. Nikukumbushe tu kwamba kila Jumatatu kuna simulizi alipendwa na jini akampata haya, lakini pia kwa mwenye ushauri rai unaweza kunifuata WhatsApp kwa nambari yangu ya simu ya 0672 930 143. Jina langu ni naitwa Dr. Hud Hud. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa fansi wangu. Shukran.
Really, you are terrific. आखिर इतनी अच्छी।
Katika